Tuko na nchi ambayo nchi imejawa amani. Kiasi hii amani tuitumie vilivyo kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia nchi kama Iraq, Syria, Qatar na nyinginezo, Palestine. Hizi ni nchi ambazo zimetapakaliwa na ukosefu wa amani kiasi hawawezi kutekeleza ibada ya Allah vilivyo kwa sababu ya ukosefu wa amani. Mtume anasema atakayepambazukiwa katika mazingira yake yuko na amani. Hii amani tunaichezea wallah, lakini wale ambao kwamba wanajua umuhimu wake basi wanaitumia vilivyo. Lakini akasema muafan fi jasadihi, yuko na afya katika mwili wake, anaweza kufanya chochote anachokitaka. Hii afya tulokuwa nayo tuitumie kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kunta turidu ahmiyatul afya, ikiwa unataka kujua umuhimu wa afya, siha uliokuwa nayo, wallahi watembelee watu wa hospitalini, watembelee hawa watu, utapata ibra kubwa. Mtu amelazwa sehemu ametulia, leo utamuuliza ni wakati gani wewe uliletwa hapa, hajui, ashapoteza kumbukumbu, muda umekuwa ni mwingi, amelala sehemu, afya hana huyu, hatambui kwa sababu ya ukosefu wa afya. Lakini sisi wenye afya, wenye uwezo wa kutoka hapa kwenda kule, hii neema tumeitupilia mbali kiasi kwamba tumeshindwa kuidhibiti vile ambavyo kwamba tumeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mtume pia amesema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Hizi neema, siha, afya na hii faragha ya kukaa ukatulia ukawaza ukafanya na mwenzako unachokitaka, ni neema kubwa, neema zenye thamani kubwa kabisa. Kwani hatuwaoni watu walofungwa magerezani? Angalia hali zao pia. Mtu anapolala ndo hapo hapo, ikiwezekana magereza mengine haja ndo hapo hapo, hawezi kutoka. Nini? Ukosefu wa faragha. Lakini sisi wenye uwezo hatuvioni hivi. Akasema pia Mtume Muhammad, indahu qutu yaumin, mtu huyu muafan fi jasadihi, yuko na afya katika mwili wake, lakini ana chakula cha kumtosheleza katika hiyo siku. Achana na vile ulivyotunza store, ile siku ya kwako ambayo kwamba umepambazukiwa, Allah amekupa afya, kile chakula cha siku ile anacho. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyu mwenye amani, mwenye afya, mwenye chakula cha siku hiyo, kana kwamba amepewa dunia nzima. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa nyoyo zetu zitakataa kuyabeba na kuyaona ni ya muhimu, pengine kutokana na afya tulizokuwa nazo, amani tulokuwa nayo, uwezo wa vyakula tulivyokuwa navyo, itakuwa ni tatizo kwetu, ndugu Waislamu. Na pia tumetajiwa hadithi mbalimbali, tumetajiwa haya mbalimbali ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa afya, umuhimu wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Hatuwezi kudhibiti zote kama Allah anavyosema, lakini ikiwa una neema ya amani, tumia amani kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utamwabudu Allah, basi wewe utakuwa ni mja mwenye kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo ulama wamesema, hata kabla ya mtu kusema alhamdulillah ala ni'ma kadha wa kadha, juu ya neema fulani na fulani, ile wewe una amani, una afya na vyote vilivyokuzunguka, ikawa unamwabudia Allah vilivyo, unafanya anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hii ni shukrani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sisi tunaitakidi ya kuwa tunayoyafanya Waislamu basi watalipwa. Hii neema imetokana na sisi kupata kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Kwani wangapi wamefanya mazuri mengi?
Wamewatendea watu wema, lakini kwa kukosa neema ya Uislamu matendo yao ni habaa mansura amama Allah, hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Wamekosa neema ya Uislamu. Ikiwa tutazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kuwa hatutaweza kudhibiti, hatutaweza kuzihesabu tukazimaliza. Tutosheke ya kuwa sehemu ulokuwapo yoyote, mzima, mgonjwa, taaban, ni neema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunatumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kununua maasi, tunatumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ubaya, tunatumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya kinyume na alivyoelekeza. Angalia mtu mwenye kula miraa, huyu amesahau neema ya Allah au chakula alichomwekea atumie, anaanza kutumia haya majani, lakini angalia mpaka apate chakula ashibe, muafan fi jasadihi indahu qutu yaumin, chakula cha siku hiyo kapata, ameshiba, sasa ndo anaenda kubugia miraa. Amesahau kinyume na matumizi na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mzinifu, mpaka ale ile neema ya Allah aliopewa asibe, ndo akatumia vibaya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesahau kinyume na matumizi ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia mnywaji pombe, yeyote utakayemuona katika maasiya, huyo ameisahau neema ya Allah baada ya kuwa amempa. Mfano.